Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa tuko na ROMYJONS Romeo ameweza bwana kuja na kuweka neno lake hapa kwa picha hizi ambazo Zuchu kaweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na tukio kubwa ambalo lilifanyika siku ile juzi hapa, siku ya tarehe 14 pale Mlimani City. Zuchu alikuwa hajawahi kuposti picha zozote, so leo ameona wacha posti aone mashabiki wanasema nini, na wasikilizie mashabiki wanasema nini. Kuna baadhi ambao walitegemea siku hiyo watafunga ndoa, lakini haikutokea. Watu wanaulizana bwana kwamba hivi kuna cha zaidi tofauti na ya hawa watu wawili kuingia ukumbini pamoja kwamba kilifanyika cha zaidi ya hapo yani, zaidi ya kuingia ukumbini pamoja. Haya bwana, ROMYJONS amekuja na kuweka emoji ya kulia, alafu akaja akasema kwamba Zuchu na Diamond mnaendana sana mwaya. Zuchu na Diamond mnaendana sana mwaya, mnaendana sana Zuchu na Diamond. ROMYJONS waga ni moja kati ya watu ambao wanasapoti sana hili penzi na hata kama alipo basi kutokana na komenti zake anavyokuwa anaandika na nini, inavyoonekana ni kwamba anakubali na huenda anataka pia aliwepo. So anasema kwamba kwenye hizo picha ambazo amepiga hapo ukumbini pale Mlimani City, unaonekana mnaendana sana, mnaendana sana. Huyu hapa akaja akasema ROMYJONS umeanza tena brother, kwa sababu kwamba wanaendana sana. Zuchu ni mzuri, katulia, kapole, nampenda sana Zuchu, hajabandika kucha vidole na wala hana makunyanzi mengi mengi usoni, yaani mahaba yake ni ndendende fulani hivi amazing. Akuweka emoji ya kukopakopa na kunyosha mikono juu. Haya bwana, sasa kwamba ROMYJONS sasa alama ya kulia ni ya nini? Kwa sababu kwamba ROMYJONS hawajaendana, wacha kuongopea wenzako, mwisho wa siku waje wadeti waanze kupigana bule. Kwa sababu kwamba ROMYJONS wanapendezana sana brother. Kwa sababu kwamba ROMYJONS acha uongo. ROMYJONS hujui kunyamazaga yani. Kwa sababu kwamba ROMYJONS usimpake mafuta mtoto wa watu kwa mgongo wa chupa. Usiwapake mafuta watoto wa watu kwa mgongo wa chupa. Kwa sababu kwamba ROMYJONS kweli na kuweka emoji za kulia. Kwa sababu kwamba wanaendana sana tu. Sema mwenye wivu anajulikanaga tu. Kwa sababu kwamba kwa kweli wivu wangu utaniponza. Wacha niache kuonea wivu hawa watu, huenda ni kweli wanaendana. Kwa sababu kwamba ROMYJONS kwa sauti ya upole kabisa, utafika mbinguni ukiwa umechoka sana, kwa sababu unaongopea wenzako wazi wazi. Kwa sababu kwamba unafiki utakuisha lini ROMYJONS? Wacha kuongopea ndugu zako bule. Huyu mwingine anasema kwamba unafiki utaacha lini ROMYJONS? Kwa sababu kwamba ROMYJONS umeandika kwa sauti ya upole. Huyu hapa mwingine akaja akasema ila kaka yake Diamond bwana. Kwa sababu kwamba wanaendana sana tu, watu wana mawivu mengi. Kwa sababu kwamba we jamaa ushaanza uchokozi, hebu kaa kwa kutulia. Kwa sababu kwamba ROMYJONS umeona eh? Kwa sababu kwamba safi sana ROMYJONS. Kwa sababu kwamba hadi naona wivu jamani. Kwa sababu kwamba ROMYJONS ujue wewe ni mieyusho sana, eti wanaendana mwaya. Kwa sababu kwamba brother, are you remember me? Sasa kwamba mbona kinyonge sana ROMYJONS? Sasa kwamba wanapendezana sana. Sasa kwamba tena sana msemaji wa WCB. Kwa sababu kwamba kweli kabisa brother. Leo sasa kwamba ROMYJONS kaka mkubwa bwana. Chombo kama unaimezea mate hivi. Anasema endelea kusikilizia tu brother. Kwamba ROMYJONS anavyoonekana ni kama vile anaimezea chombo. Anaimezea chombo mate. Kwa sababu kwamba mshauri mdogo wako aoe. Kama wewe ulivyofanya brother. Mshauri mdogo wako aoe kama wewe ulivyofanya brother. Kwa sababu kwamba hamna kitu brother, usidanganye simba wa watu. Abaki tu kuwa binti yake, lakini sio mke wake. Kwa sababu kwamba ROMYJONS, kwani yule kule nyuma ni ROMYJONS au? Kwa sababu kwamba wewe usimdanganye nduguyo bwana. Uwi. Anasema kwamba mimi nampenda sana D, sitaki aje angukie pua. Kwa sababu kwamba wacha kumdanganya kabisa.
Hata nusu robo, they don't match. Mwingine saa kwamba wacha basi wewe ROMYJONS, kwa saa kwamba oh, wakuna vyaendana kabisa, sijui maana gani. Huyu hapa kaja akasema kwamba oh, nasemaje huyo, kwani nani alikwambia jamani? Okay, hapa watu wameanza kubishana kwa saa kwamba kumekucha. Kwa saa kwamba Simba ungemshauri bwana Simba amvishe pete. Ungemshauri Simba amvishe pete. Huyu mwingine akaja akasema kwamba inavyoonekana Diamond amevaa vazi zuri tu, lakini hakumshauri Zuchu avae pia vizuri. Yeye amebaki uchi tu, amebaki uchi tu jamani. Hebu tumwogopeni Mungu kwa haya tunayoyafanya. Pesa isiwe fimbo ya kutuchapia kesho tuendako. Dada nawapendeni sana wote, ila ni ushauri wangu tu. Amesema kwamba mtoto Zuchu inavyoonekana amezama mazima kwa Simba. Namwambia Mungu asiachane solemba. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ni bora Hamisa brother ROMYJONS na sio huyo Diamond kama ambavyo unasema wanaendana. Wasa kwamba Diamond mimi aga ananifurahisha mno. Anasema kwamba tunataka jamani kuona watu wanaoana na sio kuendekeza uzinzi mitandaoni. Mwingine akaja akasema kabisa. Anasemaje huyo? Anasema mnakuwa mna, kwamba mnakuwa mnapangana, mmepangana ndio maana mchelewage ku comment, si ndivyo? Kwamba eti wanakuwa wamepangana kwamba sasa hivi bwana post. Alafu kisha post tu asi tunakuja kuanza ku comment. Hapana jamani, hawa wamejifollow manake wakipost hivi, mtu yote akiposti notification inaingia kwako. So kama simu yako unayo mkononi, nadhani unakuwa unaiona ile post ya mwenzako, ndio maana unakuwa kwanza kuja kucomment. Kwa sababu kwamba dako ndo kusema kwamba Diamond anakula mzigo na mzigo ulikuwa ni bikra. Hapana bwana, Zuchu anasema alikuwa na boyfriend wake huko miaka za nyuma zilizopita huko India, kipindi huko chuo. So nadhani mazagamuono yameanza huko, au sio? Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa ROMYJONS baada ya ROMYJONS kuja na kusema kwamba Diamond na Zuchu wanaendana sana, cha msingi tu wafanye namna waweze kufunga ndoa. Wewe una maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Basi hapo utakuwa umekuwa mjanja zaidi, au sio?